Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tunataka tuzungumzie yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku na Diva the Boss. Moja ya posti ambayo ameposti Mwijaku ni video safi kabisa ambayo amefanyiwa surprise na mke wake kipenzi ambaye ni Alice. Amempa zawadi ya Valentine ambayo ni gari. Lakini baba wa Levo amekuja na kupinga na kusema ya kwamba Mwijaku, gari tumeagiza wote, leo hii unasema ya kwamba eti umepewa zawadi na mke wako. Kweli kama uongo mtu unampeleka motoni, basi hii familia itakuwa ni kuni. Oh, kama uongo mtu unampeleka motoni, hii familia basi itakuwa ni kuni. Lakini Diva yeye amekuja na kufunguka haya hapa, amekuja na kutueleza ukweli kuhusiana nani amenunua gari hilo, nani amelipa pesa za kununua gari hilo, na wala sio surprise na wala sio mke wake. Lakini wawili hawa walishawahi kuingia kwenye bifu zito siku za huko nyuma. Mwijaku alikuja akafunguka mambo mengi, ikafika paka sehemu akasema Diva ameachwa na mganga ambaye ni Abdurazaki, ambaye ni mume wake kipenzi, kwa sababu Diva ana ukimwi. Lakini Diva yeye alikuja na kupima na kuonyesha kipimo kuwa yupo salama salimini, yani yupo fiti kalifiti. Lakini leo hii amekuja na kumvua nguo na kueleza ukweli nani kanunua gari. Kupitia ukurasa wa Diva amekuja na kuposti moja ya ujumbe ambao huu hapa. Alianza kwa kuandika hivi: gari umenunuliwa na Silent Ocean. Gari umenunuliwa na Silent Ocean. Sababu ya ubalozi, hakuna surprise ya mke wala nini. Asante. Gari umenunuliwa na Silent Ocean. Hakuna cha, kwa sababu ya ubalozi, hakuna cha surprise sijui ya Valentine, sijui surprise ya wapendanao wala nini. Hiyo gari umenunuliwa na Silent Ocean. Asante. Lakini hakuishia hapo tu, alishuka na kuanza kuandika ujumbe mrefu kabisa ambao ulikuwa unasema hivi: asanteni sana, ni sawa na kupewa gari ila una makato yako, ingawa jina lako, sababu ni kama umechukua mkopo, unakatwa based on kazi yako unayoifanya. Waliosoma Cuba mmenielewa, ila nawapenda. Komenti wamepata slope, ila nawapenda. Komenti wamepata slope. Nimewarahisishia tu, nimewarahisishia tu. Hii ni habari tu kama habari zingine, sihitaji komenti jamani. Shukrani sana mwanawane. Oh, shukrani sana mwanawane. Akafunga uwanja wa komenti, hahitaji komenti zozote baada ya kutusanua ishu hii kuwa gari hiyo bana ambao Mwijaku amedai yeye kuwa amepewa zawadi na kipenzi chake ambaye ni Alice. Kuna kipindi cha nyuma Mwijaku alishawahi kutuambia amezawadiwa gari na mke wake huyo huyo ambaye ni Sesi, alizawadiwa Alfa D nyeupe ile ambao kama ulishamfuatilia sana Mwijaku, nadhani ndo aliingia nayo pale kipindi anaenda kukabidhiwa ile zawadi pale nyumbani. Lakini kumbe gari hii ambayo amekabidhiwa ni imenunuliwa na Silent Ocean, ambao yeye na Baba Levo ni mabalozi wote wawili hawa ni mabalozi wa Silent Ocean. Yani wanafanya kazi Silent Ocean. Kwa hiyo imewapa gari, imewanunulia gari ili atakuwa inamkata kidogo kidogo kwenye kazi zake, yani kwenye ule mshahara wake watakuwa wanakata mdogo mdogo mpaka pesa yao itakapotamatika. Lakini wadau kwenye komenti mbalimbali, hii post imepostiwa sehemu nyingi nyingi tu, akiwemo Juma Lokole, Bongo Trending na watu wengi wengi, Kalima Story. Hebu tuende tukapitie komenti za wadau, baadhi tu ya komenti chache chache tu hapa ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Na kusiandika komenti yako hapo chini ili tushare mawazo. Tuliendelee bana kati ya Mwijaku na Diva the Boss, kwa sababu Diva amesema beef liendelee, lakini waja nao walishuka kwenye uwanja wa komenti kama huyu hapa alikuja akasema hivi, siri zimevuja, akaweka emoji za kucheka, lakini nyoko dada yanakushinda ya mwanaume wako, ya mwanaume wa mwingine utayaweza shoga yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mbona tulishalifahamu hilo kitambo, kama anakana Sio kweli, basi akubali ameolewa. Akaweka emoji za kucheka, wivu tu huo unakusumbua dada. Lakini huyu hapa kijana, ukitaka uishi maisha marefu na yenye furaha, kataa ndoa. Oh, eh, eh. Kijana, ukitaka kuishi maisha marefu na yenye furaha, kataa ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sasa yeye anamuhusu nini? Yeye akae atulie na mganga wake. Kubishana bishana na wanaume atakuja kuzalilika. Yanakuhusu nini Diva? Kaa utulie na mwanaume wako, mganga wako. Kubishana bishana na wanaume yatakuja ya kutokee puani. Lakini kijana ukitaka kuishi maisha marefu, huyu anarudia komenti yake. Bongo kweli nyoso, surprise food, dadeki amechoka huyu, hata mimi nilijua tu, lakini huyu dada angekuwa na huyu dada huyu alisema hivi, huyu dada angekuwa anamanua na kuhangaika kutafuta mtoto, angekuwa nao hata wawili. Sasa yuko bize na mambo ya watu. Mungu atahangaika na wewe kwa lipi? Lo, Mungu fundi jamani. Oh, Diva wewe, Diva umeataka mwenyewe. Lakini hapa kwani mbona kama amenunua huyu dada, lakini kwani yeye kinamuuma nini sasa hapo? Lakini watu wa Dar es Salaam bana, lakini ndoa yake imemshinda, anahangaika na mambo ya watu. Baadhi tu ya komenti hizo, na mimi nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.